Walau dafa dabbatan ila akhar ya'malu 'alayha, na lau alimpa mnyama mwingine mtu mwingine amfanyishe kazi, wama hasala bainahuma, na kile kilichopatikana baina yao, jaz, basi tajuzu. Hii masala ya muajara sasa. Anamwambia mtu, chukua huyu mnyama wangu mbebeshe mizigo, basi wewe utapata nusu ya kile ambacho kitapatikana na mimi nusu yake. Au mtu anampa mwenzake gari, gari hii ifanyie kazi, utapata nusu wewe ya pato litakopatikana, kwa sababu vile unavyotaabika, na mimi nusu yake. Amali hii ni jaiz kwa sababu imewekwa kwa ajili ya maslaha. Kwa hiyo unapokuwa wewe una gari yako, moja ya mambo mawili, ima iwe unafanya sharika. Sharika ni vipi? Wamwambia bwana, hii gari ni yangu mimi, lakini tutashirikiana. Wewe utatumia nguvu zako na mimi nimetoa mali yangu. Kwa hiyo katika matumizi ya kichombo cha biashara, kama ni gari ya abiria, wewe utapata asilimia 30 au asilimia 40 na mimi sitapata 60. Mtagawana faida na hasara kwa mujibu wa hiyo nisba miawia mliyopata. Kwa hiyo kama hasara itakuja mathalan milioni 1, basi upande wa hasara wewe utakulalia 600,000 na yule mwenzako atachukua 400,000 za hasara. Nikipata faida milioni 1, wewe utachukua 600,000 na mwenzako atachukua 400,000. Kwa hiyo kama gari itaharibika, itahitaji gharama fulani hivi, basi mtagawana hivyo hivyo kwa nisba hiyo miawia, kwa sababu ni sharika. Na kama ni ujra, basi wewe umemkodisha, mwambia gari hii mimi nimekukodisha leo kwa muda wa masaa 10, ifanyishe kazi hii, nitakukodisha wewe kwa shilingi 50,000. Atalipa ujira wake, kitakachozidi au atakachokipata hapo ni chake, atakachokipata ni chake, kwa sababu mmemkodisha. Mtaingia kwenye mikataba tu, zisitumike njia fulani, asibebe mizigo ya aina fulani ambayo kuna maslahi ya kile chombo. Pia vitu vya haramu mathalan nafahamika katika sheria, unaweza ukavikinga hivyo. Kwa hiyo kama amekodisha yeye, chombo kile ni chake, kitakachopatikana kwa muda ambao amekodisha, kitakachopatikana basi wewe atakulipa kile chako, na kilichozidi zaidi ya hapo itakuwa ni chake yeye, hata kama ni kikubwa. Hizi ndio njia mbili za sawa sawa. Au njia nyingine ya tatu, kumwajiri, yani kwa maana kwamba yule sasa ameajiriwa kufanya kazi. Chukua chombo hiki, mshahara wako wewe nitakulipa mshahara kila siku au kila wiki au kila mwezi, nitakulipa shilingi 300,000. Kwa hiyo kama ameajiriwa katika hilo, hakuna hata kitu kimoja chake katika ile gari, hakuna hata kitu kimoja chake, mali yote ni ya mwenyewe, hata chukua hata peni moja. Mfahamu? Na chochote atakachokichukua bila ya idhini ya mwenyewe atakuwa ameiba, amefanya dhulma. Na wengi wanafanya namna hiyo. Na wengine sasa hufanya bila ya mkataba. Mkataba mimi niletee shilingi 30,000. Je, ni ijara au sharika au ni kitu gani? Hamna. Mimi nataka 30,000 zangu niletee hapo. Mimi changu kitu gani? Hajui. Kitakachopatikana ndio hicho hicho. Ngapi? Anaweza apate, asipate. Sasa hii ina madhara, hii ina gharar ndani yake. Wewe utaka hela tu, huwa mpa ngapi? Kitakachozidi, kitakachopatikana kipi? Shilingi ngapi? Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata au asipate. Hiyo haitakiwi namna hiyo. Wewe mwekee kitu kama mshahara wako mathalan ni shilingi 10,000, lakini pia nakuruhusu na mimi niletee zangu shilingi 30,000 mathalan, na kitakachozidi zaidi ya hapo pia chako, nimekupa zawadi. Mruhusu.
Lakini kuwe tayari inafahamika kwamba ajiri yake labda kwa siku ni shilingi 10,000 dereva, au 15,000, tayari ana ujira wake na apate ujira wake ni mamoja. Sasa wewe hesabu ilitimia kwako au haikutimia? Haya masala nataka ufafanuzi zaidi, na wakati kile nikiutazama naona unakwenda zake. Tufanyaje sasa? Tutosheke na haya kwanza. Tunahitaji maelezo katika nukta hii ya kuajiri watu au kushirikiana na watu, hasa katika suala la vyombo hivi na biashara yote tunazifanya. Na pia kuna hitaji nasaha kwa watu wanaoaminiwa katika mali za watu. Mtu anakaa dukani anawekwa kwamba auza duka, baada ya miaka miwili naye afungua duka kubwa zaidi kuliko lile. Yana kazi ya kuiba, tunakuhamisha tu, kwa sababu mwenyewe hajui hesabu. Basi watu wanamsifia, mashaallah, jamaa ana akili yule, auza duka kajenga nyumba, lakini jamaa mwenye duka mwenyewe hana kitu. Sasa ametoa wapi huyu? Kumbe ana kazi ya kuiba tu, amuibia mjomba wake, amuibia baba yake, ajenga huko, ajenga tu yako, au afungua duka lake jingine. Ile mali yake anayoasisi pale, anayoanzisha, msingi wake ni wa haramu, ni dhulm, amechukua katika mali ya mtu, ameaminiwa, ameiba. Sasa wengi ukiangalia, ukiwapeleleza watu wanaofanya biashara, mtu amekuwa ametoka toka vipi, kaiba. Kama kuiba serikalini, kaiba kwao, kamuibia rafiki yake, kamuibia jirani. Nasallallahu alaihi wassalam. Unajua wafanya biashara ukisema hivyo wanakasirika, lakini ndio ukweli. Watu wanaiba mali za watu, ndio misingi yao, mitaji yao, mali zao, wizi. Sasa itakuwaje? Warudishie wenyewe mali zao, tabarra na mali za watu. Tukimkabidhi gari hii, peleka, lazima ataiba mafuta ndani. Wizi tu, huyu aiba, yule aiba, yule aiba, kila mtu aiba. Mwambia baba, usipotumia akili bwana huwezi kuendelea. Akili yenyewe ni ya kuiba. Ndio jamii ile tuzunguka iko namna hiyo, wizi, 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 dhulma. Utabarikiwa vipi katika jambo lako? Subhanakallahumma wa bihamdika.